Jamani, nimekuja kwa bibi Mwajuma sasa hivi asubuhi, mida kama saa 4 hivi asubuhi sasa hivi. Kinakuta mtu anasafisha safisha, namuona bibi kwa mbali kule. Sasa, odi odi tena. Salamu alaikum Sheikh Hussein.
Naam sana.
Salamu alaikum. Mzima eh? Uko poa? Za masiku? Eh? Salama kabisa. Uko poa kabisa lakini?
Mm.
Eh? Nasikia umeoa bwana.
Mm.
Kweli? Ah, we acha uongo.
Kweli.
Umeoa? Lini? Eh?
Juzi.
Juzi. Mke yuko wapi sasa?
Mbagala.
Yuko Mbagala? Sasa mke yuko juzi umeoa mke sasa hivi yuko Mbagala kweli Hussein? Eh? Sasa natakiwa ndo uwe naye mke wako huku. Kwa nini unamwacha Mbagala? Salamu alaikum. Eti Hussein.
Mm.
Kwa nini mke unamwacha Mbagala sasa? Eh?
Nimeoa.
Umemuoa? Umemuoa? Umemuoa afu umemwacha mke Mbagala kweli? Sheikh Hussein.
Mm.
Huwa kuoa afu na mke unaacha Mbagala kweli ndugu yangu? Aha, vipi lakini? Safi kabisa. Eh? Tulikumisi sana, watu waliniambia Hussein, Hussein, Hussein. Haya, Hussein huyu hapa jamani, nimekuja kumuonesha leo. Ndo ananiambia eti ameoa na mke yuko Mbagala. Ehe, na ameoa juzi. Eti leo ameoa juzi afu mke wake sasa hivi kashamwacha Mbagala. Kweli? Inasikitisha kweli. Ah, Sheikh Hussein.
Basi hivyo ndo basi ndio umenikuta.
Bibi. Salamu alaikum.
Alaikum salaam, habari Ah, jambo.
Shikamoo. Jambo, vipi hali?
Ama vipi hali yako?
Naona ulikuwa unafagia fagia
Eh, nafagia fagia.
za masiku.
Sijui wewe mguu wako vipi?
Ah, mguu pale nilivyoungua siku ile, ah, umeshapona.
Eh. Nikaa na wasiwasi.
Na nimeshasahau kama niliungua.
Mpaka Mwajuma, naambia Mwajuma kakako kaumia.
Eh, yuko wapi kwanza Mwajuma mwenyewe?
Ah, bwana, nimemtuma safari nani kule kwa ndugu yake ndo kumuona dada yake.
Kwa ndugu yake yupi?
Dada yake wa baba mmoja na wale na mama na kaka na baba yake.
Dada yake yupi? Sasa kesho si shule?
Kesho yeye anarudi.
Arudi saa ngapi?
Eh, anarudi, nafikia nyamaze.
Eh.
Ah, wapi.
Anarudi saa ngapi?
Sio anarudi kwenye saa ngapi ndo sielewi sasa.
Eh.
Eh,
Ilikuwaje Hussein, mbona ana makava makavu nani huku huku?
kuanguka.
Makovu kovu ya nini ya Hussein?
Kaanguka.
Ameanguka?
Eh. Nakwambia sasa kusema sasa. Eh, kaanguka.
Alifanyaje mpaka akaanguka?
Sio kuanguka, sio ugonjwa wake.
Ule ugonjwa wake aliangukia wapi?
Eh. Sio pale aliangukia msikitini naona. Alikuja hapa kwamba midamu pechechepe.
Sura nzima imejaa damu.
Eh, damu tupu. Nikawa na shehe moja alikuja naye akaambia kaanguka. Basi sehemu ipo nasema tumemtia dawa ya nini ile? Aspirini sijui tumemtia akamweka kwa sehemu hii.
Ah.
Basi hivyo hivyo. Hivyo hapo namuona akili zake hata sio nzuri. Kidogo leo kucha kaanguka usiku.
Sikaanguka.
Nasikia usiku anakorofoka ndani.
Eh, kwani dawa zake vipi?
Dawa nampa lakini
Hamna kitu.
dawa nampa lakini mwisho mimi naacha, nimechoka. Maana dawa hata mwenyewe mangine anazikataa.
Anakunywa sana.
Ah.
Hazifanyi kazi.
Uzimu wenyewe huo.
Anakunywa. Na mtoto wako naye anaendeleaje yule mwingine?
Ale mwingine jambo kidogo.
Eh. Sasa bibi, huu uwanja ndio ulikuwa unaufagia wote huu?
Wewe nitaweza kwambia mwanzo nauma mkono kwanza hapo na mkono unaniuma hiyo.
Eh.
Eh, afu naoma mwenzio.
Umefanyaje? Eh. Bibi, mbona kama unadeka deka hivyo?
Oya. Na udekele kuna deka na mume naye jamani. Mimi nimetoka kulala pa.
Chai ushapika?
Eh?
Chai bado?
Chai bado. Chai sukari sina. Nimekaa tu hapo naangalia nikachukua muhogo nile tu basi. Pande kimoja pale nikachukua nile.
Eh.
Sasa sehemu yote inaniuma kuanzia mgongo, kiuno na huu mkono sehemu unaniuma.
Se. Eh. Eh. Mkono eh. Eh.
Alafu mkono nasisha leo kuchota maji mkono mmoja, maana natoka nachota kule.
Maji.
Eh.
Ah, unapochota maji kule, mkono mmoja unabeba eh.
Sasa mkono mmoja nabeba mkono mmoja. Sasa lazima mkono unauma kuanzia bega mpaka sehemu inauma.
Sasa si kipindi hiki kwa nini Mwajuma asiwe anakusaidia sana kuhusu masuala ya maji bibi?
Mwajuma naye juzi mtoka kung'oa jino.
Anaumwa homa.
Anaumwa. Eh, homa na jino sehemu za mwisho mwisho huko sehemu ya mwisho. Imebakia jino moja. Jino moja katoa, imebakia jino moja.
Eh, gego yani.
Wanasema magego yale.
Unaona?
Katoa.
Sasa nashangaa miaka hiyo watoto wadogo kama hawawezi kutoa.
Wanang'oa, wanang'oaje meno?
Hawatoi, lakini miaka hiyo wanatoa kabisa. Tena sehemu hiyo ya mwisho.
Kwa ina maana huku mwisho huku gego huku liko wazi.
Mwisho kabisa liko wazi sehemu, alafu kuna lingine hapo hapo limetoboka.
Se.
Basi mitihani.
Mtihani. Ndio alivyoniambia kaka naumwa, alinipigia simu akaniambia naumwa.
Mtihani anaumwa.
Ah. Se.
Huyo bwana nilimwambia anaumwa.
Nani?
Huyu Hussein.
Hussein.
Ugonjwa wake ule, lakini sasa unaleta matatizo. Maana unajua kwani ni kule kupote pote kule ile miumbu imenitafuna tafuna huko nje huko, lazima kirudi basi mwili wote.
Matatizo gani tena? Homa. Kwa sababu ya kutafunwa na mbu.
Homa.
Weka hii dera lako vizuri hapo.
Sasa
Kwa sababu ya kutafunwa na mbu.
tafuna na mbu. Sasa utaki mbavu zangu kuziona.
Ah.
Zione mbavu zangu. Kwa hiyo nani kuna picha ungeona ungecheka mbavu na kipara changu nikanyoa vizuri.
Picha gani? Ah, ulienda kunyoa?
Nikanyoa vizuri, wamenipiga nisi basi wewe bwana utacheka. Ai, wa bibi we.
Ulienda kunyoa wapi saluni?
Akasema bibi mboni basi nifanye. Basi mwenzangu ndio.
Ulitoa nywele zote?
Zote nikazitoa.
Uliona shida?
Shida tu. Sina hata raha naye. Nihangaike mara huku mara huku. Hivi hapa kama saa hata sijapika chai wala nini.
Kwa sasa leo vipi, katulia au bado?
Atulia hivyo ndio bahati nzuri umenikuta hapa na sasa naondoka. Anaenda narudi, anaenda narudi. Tangu jana usiku kadondoka huyo.
Eh.
Jana kalala vipi na njaa.
Eh.
Sasa katoka rudi nimpike nimpe chakula mwenzangu.
Asubuhi.
Anaenda hataki.
Hataki nini?
Kula.
Ah. Hussein, basi njoo basi uniombee dua kidogo. Hapa sasa uniombee hapa kabla hujaondoka sasa. Sasa hivi sasa ni afu unaenda wapi? Nataka nikupe hela yako. Subiri sasa nikupe, aniombee dua hapa kidogo. Nataka niondoke. Aniombee, eh?
Alhamdulillah.
Ah, leo kweli Hussein yuko vibaya.
Nakwambia vibaya. Ndio umepata na kauli hilo.
Leo yuko vibaya kweli. Haya, kwa heri basi. Unaenda wapi sasa Hussein? Msikitini sasa hivi saa 1 asubuhi. Ha! Wewe Hussein wewe.
Hivyo naenda narudi, naenda narudi, naenda narudi. Hivyo sasa kile nikitaka kunitafuta nimweke vizuri ndani, nimfungie tu, nimechoka na nimekuwa kuhangaika.
Pole. Mtihani.
Mwenyewe najisikia naumwa. Nikwambia ikifika saa hizi afadhali, ikifika saa naona mwili wote unaniuma.
Mtihani bibi. Sasa mtihani kweli kweli. Pole. Ndio mitihani hiyo, kulea nani mtihani.
Hata bibi yake Mwajuma ya nani huyo sasa alimtaka vipi Hussein? Hussein bado hivyo hivyo.
Basi mimi kuna mtu alinituma niwaleteni mzigo wenu hapa.
Ajabu sasa kakwa.
Sasa niko nawapitishia watu mbalimbali pesa zao. Sasa nakuwa niko busy sana. Nikasema ngoja na nyie hapa niwapitishie pesa yenu.
Ndio ibidi aliniambia tumpeleke hospitali.
Hela yenu hapa.
Nasikia?
Mtu ameniambia niwapitishie pesa yenu. Kwa ina maana hiyo kama mtanunua vyakula sawa, kama mtanunua chochote nyie, mradi tu mimi aliniambia kwa ajili ya vyakula niwanunulie vyakula, lakini na mimi niko busy sana.
Izila.
Ningesema nikae, niko busy sasa hivi, ningesema nikae nianze nikae nikazunguke ninunue vyakula. Kwa unaona sasa hivi nimekuja asubuhi asubuhi, hukutegemea kama nitakuja asubuhi. Hata sijakupigia simu kama nitakuja. Kwa nimekushtukiza tu. Kwa ndio vipi lakini biashara mkaa inaenda?
Biashara ndo nkaa michenga nakwambia nipata chungu nzima.
Sasa magunia bibi na wewe ubadilishe pale unapochukua magunia.
Hivyo juu kubadilisha hivyo juzi ndo juzi babu wangu mwambie jamani mwanzo nichagulie mkaa. Ndo kanichagulia juni hii. Si kama itakuwa safi lakini huu unaona nzuri. Lakini mwepesi, lakini mzuri. Unaona? Akana bibi akaniambia basi chukua lingine basi hata mawili chukua, ndo haya nimechukua juzi.
Umechukua magunia mawili.
Akaniambia basi chukua majina jaribu, mwambie mwenzangu michenga.
Basi hao kidogo jaribu basi haya itakuwa kama itakuwa mazuri sawa. Chukua ndio hivyo utafanyaje? Ndio hivyo hivyo kidogo kidogo. Haya basi mimi nikuache.
Sasa kaniambia kama hamna mtu wa kumpeleka mwambie baba amchukue huyu mtoto mpeleke hospitali kama hajakupigia simu bibi yako.
Hajanipigia. Kaniambia nimpeleke nani?
Wewe hapa tumpeleke Hussein.
Tumpeleke Hussein hospitali.
Anaambia mimi kwa kweli siwezi. Kile nikimshika nikimpeleka hospitali utakutaka vipimo.
Huwezi.
Sasa vile vipimo nimchukue niende mwanangu atanitoroka naondoka.
Atakutoroka.
Sasa nitampata vipi? Basi mwambie kakake basi mumpeleke. Mwambie yeye ana majanga chungu nzima. Sio unamsikia?
Basi hebu ngoja nimalize ubize wangu. Nitakuja kumchukua nimpeleke hospitalini. Sawa?
Hakuna shaka.
Basi mwenzio mtu wenyewe mwambie yeye ndugu yake huyo ya bibi ana sasa utakuwa namna matatizo masi nini.
Yaani bibi na mimi siku hizi niko bize.
Ambia mwanangu mimi namuona kama mtu wenyewe ana matatizo kwa anahangaika hangaika.
Niko bize utafutaji bibi, unajua.
Unaona hivyo? Naambia basi angenyamaza kuja kumchukua, mbona tukimpeleka.
Ona hata siku hizi unajua vipindi vingi sana sirushi kwa sababu gani? Niko bize natafuta pesa sehemu nyingine. Ndio maana nahangaika huku na huku na huku, nikipata nafasi ndio kwanza narusha vipindi.
Ndio. Sawa sawa.
Utakula nini mjini hapa, maisha magumu.
Mwenzangu hamna. Hamna na bibi unayo mke.
Bibi naye wapi bibi na wewe? Wakati mmeninyima jirani tu hapo nyumba ya pili ningeoa.
Wamekunyima
Majirani tu nyumba ya pili ningeoa sasa hivi, ningekuwa nakulalamikia. Nakuja hapa, naacha kesi hapa, kesi unazunguka tu nyumba ya pili unapeleka kesi. Mmemfanya nini mjukuu wangu?
Mimi nasikia mimi kwanza kuniambia mimi nilikuoneni tu na simama simama mara hivi mara hivi.
Eh? Ah, ile hiyo mama, kwa heri.
Lakini sasa nikajua lakini hujaniambia.
Ah, kwa heri.
Ungeniambia mimi ningekwambia jinsi ilivyo.
Eh.
Kila sasa hujaniambia.
Unaambia ukienda sehemu uulize.
Maana kuna mko mnenda hivi mnarudia hivi.
Tuko close close sana.
Mpaka hata mjukuu wangu yule nani yule mamake hata hatujapigiana simu.
Hujaongea naye muda mwingi eh? Hata mimi sijampigia siku nyingi.
Nasikia tuna wewe mwanamke bwana wake sio wameachana, mume wake sio yuko wapi, sio sehemu gani sijui.
Aliniambia. Ngoja na mimi nitamtafuta kwa sababu siku nyingi sana sijampigia. Basi nikuache.
Nisalimie mwinginewe tena.
Haya.